Karibu mtazamaji katika sehemu ya tatu, ambapo kuanzia sehemu ya kwanza, ya pili na sasa ya tatu tunamtazama kijana Mika, kijana ambaye amejipambanua kuwa na uwezo wa kumaliza chapati 16, soda moja aina ya Pepsi, maji ya kunywa lita 1 na bakuli mbili za maharage. Karibu tuendelee kuangalia wakati huo kijana Mika akiendeleza kazi ya kutafuna chapati 16.
Chakula mbili tena.
Nishakula mbili zinakuwa 18.
18.
Huwezi hiyo.
Ah, zimebaki tu sita tu kujikoni.
Yaani kuna nani? Ndio hizo hapo.
Nishakula mpaka sasa hivi nahesabia, mimi nahesabu mpaka sasa 7.
Anatafuta kufa basi.
Na nafuta kufa. Sina kitambi kama wewe.
Ah ah, we kula tu.
Kitambi kula tu. Kula kula.
Acha na wale mashabiki. Ungekuwa mchezaji ungetoka uwanjani kwenda kuongea na mashabiki.
Eh.
Ah ah, we kula tu wacha.
Mwambie nani akufungulie mimi nichukue mkasi ule. Ndio tukakata majani pale. Kisu unaweza kukata kule. Kisu twende basi.
Na wenyewe wakasema ukishindwa kula kumaliza, ukishindwa kumaliza wenzako wanabeba na yeye tunalipa.
Lakini utakata na kisu kwa kisu.
Unakumbuka jana alivyosema?
Kwa kisu.
Ah ah, sasa we kula.
Ah, shindwa kumaliza.
Ah ah. Twende kwanza kula kwanza.
Utakata kisu kule.
Eh.
Njoo tuanze hapa sasa. Tuanze hapa imeingia barabarani sana kule. Njoo hapa tuanze. Vipi bwana? Yeye kufahamu huyo.
Bado 9.
Bado tatu.
Na hizi zinakuwa ngapi?
Ah, ni kidogo.
Au sasa ngapi? Pigie rafiki yako basi.
Watu wanatamaa, wanatamani hizo chapati.
Sana.
Watu wenye njaa wanaangalia.
Wamekosa. Yaani oda yote imekuja huku.
Eh.
Habari za kazi. Msaidieni, msaidieni mdogo. Atamaliza.
Na hata maliza ni kazi ndogo hii.
Atamaliza, atamaliza hiyo ngano tu hiyo.
Halo.
Eti.
Ingekuwa sembe ingekuwa safi.
Yanga tengeneze noti kama hii.
Kwa mechi yako ile, kwa ile timu unaochezesha ile, sijui kama utafika wewe.
Tengeneze kama hii. Ngoja tukate tupunguze hapo mdogo.
Si Mangi sikuwa anapunguza, Mangi alikuwa anapunguza asubuhi.
Kwa timu ile kweli.
Sasa hajakamilisha tu ndio maana tunamuita basi. Amelipua lipua, unajua nataka usimamizi.
Tukio hili limevuta hisia za wakazi wengi wa Kinondoni Mkwajuni pamoja na wengi waliokuwa wanatembea ama kufanya shughuli zao katika maeneo haya. Tuishi hapa katika sehemu ya tatu, tukutane sehemu ya nne. Naitwa Jongo, wengi hupenda kuniita the International Vocalist.